Niaje guys, naitwa Crushal na mimi ndio niko, yes, straight into it bana. History ya Buruklyn Boyz na Toxic inaendelea ikikuwa interesting. Recently nimeona video that Toxic Lyrikali alikuwa ameenda Kiamaiko na akakuwa attacked. Anasema sijui wali confiscate mali yao waka vandalize gari yake. Lakini niwaulize guys, the number one hip hop artist in Kenya, unafanya nini Kiamaiko? Unafanya nini Kiamaiko? Ushaiona BN Kiamaiko? Ushaiona Khaligraph Kiamaiko? Ushaiona nani mwingine? Nyashinski Kiamaiko? Bro, do you even have a team? Uko na manager? Guys, I think hii story yote ya beef ni script. And I'm going to tell you why. Hii story yote iliandikwa na kila kitu yenye inafanyika inafanyika venye wakina Toxic walikuwa wameandika. Buruklyn Boyz tu wamejipata tu right inside the script. Hawakuwa na any idea. And let me explain to you why. The last time Toxic alitoa ngoma ni lini? Ni juzi. Akitoa hii freestyle yake fulani wakitembea pale Uhuru Park. Before that alikuwa ametoa ngoma last lini, endo check. Nitawekea hata hivi link hapo hivi. The last time Toxic alitoa ngoma ni 2 months ago na ni ile ngoma yao ya Mfisadi wakiwa na Dyna Codes. Maboys wake wakina Gwash, na ndio mimi nakwambianga msanii ukielevate ama boys wako wa mtaani kama waje elevate, ondokea hiyo place, ondokea hao maboys cause watakurudisha nyuma back to the mentality yenye una escape back to the mentality. Na ndio unaona hao maboys walirudisha nani Kiamaiko huko hivyo, eh? So this is what I think happened. Maboys wake wakamwambia ni aje, as the top artist in Kenya you're supposed to be, unaongelewa kila time, unatangazwa kama news, eh? Otherwise wase watakusahau na hiyo kichele itaisha hivyo na utarudi Kiamaiko. Toxic akakaa chini akaona yenyewe the only way ya ku remain relevant ni kuanza beef. Na anaanza beef na kina nani? Buruklyn Boyz, because aliona ni wanyonge. But hapo wanajua maboys wamejipanga. Because the instance tu aliwataja tu hivi ati oh sijui mnadandia dancehall. B-Boys mbio studio wakatoa stima. Bravo. Ah, hiyo ngoma iligonga wa Toxic kaa kitu kingine. Wakarudi kwa drawing board. Ni du aje? Ama boys atanishow fit. Akamwambia, ah, wewe ingia studio. Akatoka na Damsite. Before Damsite hata hii ijishikilie kidogo. Wamerushwa genje sana na hiyo ngoma na kwambia hiyo ngoma ilimtandika vibaya sana. Akaona sasa the only way juu ama boys wamemtandika, alikuwa anadhani ati ama boys ni mafala. Ama boys wanakuwa wale wase mnaitaga chini ya maji. Mzee tu ametulia, wewe unamchokoza. Hata wamesema kwa ngoma. Eh? Ni wewe umemchokoza. Wakaitana, guys, imekuwa mbaya, ni mbaya. Tudu aje? Maboys wake wakina Gosho wanamwambia do this. Si unaonanga news? Si unafuatanga politician? What do they do? Pull the victim card. Na kama umenotice victim card by the way wakingipua sana. Angalia mse kama Sifuna sahi. Mbona ana command crowd sana? Of course ni mse brilliant. Of course I would choose him over anyone. But mbona amegain hiyo traction mpaka anaweza ita crowd kama ya baba? Because wasa wanaona hapana, hakufanyiwa poa. Hakufanyiwa, haikuwa fair yeye kuchujwa ODM. Na so wasa wanaona yeye ni underdog, anadhulumiwa na wasa wanataka kusimama na yeye. Unaona? Angalia mse kama Gachagua. Hakuna mse alikuwa anampenda juu ni mkabila and all that. Na anaongea vibaya hata venye alichukuanga presidency, hata hiyo speech yake alikuwa anaongea na hasira hadi mate inatoka kwa mdomo.
The point where alikuwa impeached, wase wakaona hapana, huyu msee ni mtu wetu, huyu ni underdog. Mbona anadhulumiwa hivi na Kasongo? Wase wakarally behind yeye. Wase wako zile za hapana, Riggy G ni mtu wetu. Akitoa chai wase wako, bana wazi Riggy G finya, finya. Simply because alipull the victim card, akasema watu hao wananyanyaswa na yeye ananyanyaswa, mama mboga ananyanyaswa. Wase wakaona hapana, huyu ni mtu wetu ananyanyaswa na mabig fish huko juu. Hata saa hii Harambee Stars ikicheza na Real Madrid, unajua tu vizuri sana Real Madrid itanyorosha Harambee Stars vibaya sana. But wase bado kutakuwa zile za Harambee ndio wanashangilia cause ni underdog. Wase wana hope tu masisi hata wadraw ama hata Harambee wapige bao moja ya uchungu. Na hiyo ndio kadi yenye Toxic Lyrikali amepull. Na ndio unaona kwa hii story yote yeye ndio anashinda akiatakiwa. Yeye ndiye ako online akilia. Yeye ndiye anasema yeye ni mtoto wa single mother. Single mother anaingilia wapi kwa beef yenye wewe mwenyewe ulianza? Remember Toxic ndiye alianza hii beef. Yeye ndiye alianza hii beef, yeye ndiye alichokoza hao maboys. Kwa hiyo shimo alikuwa amejificha. Eh? Alafu sasa kimemramba sasa anaanza ana change script. Sasa anataka kucheza victim. Mtoto wa single mother, nimejiinua from the street sasa nataka kunirudisha ocha. Wasanii mtaachana na mimi. Na ni yeye anawaanza tu, ukiangalia alikuwa na beef na other artists na huko hivyo nyuma bado. Toxic mazee, you're a big brand. Tafuta akina Octopizzo, tafuta akina Nyashinski wa kuguide. Brand yourself. Tafuta team. Leverage scarcity. Kuna law ya economics inasemagaje? Hii law ya supply and demand. Kuwa scarce bro, kuwa scarce wasio kudemand. Jifiche. Mtu kama Nyashinski anakuwa tu ameficha white, ako tu chini ya maji. Na akienda tu apost tu picha fulani, reactions. Akitoa tu ngoma moja hivi, wasome idandia. Na sasa jamaa amenyamaza kama sijui miezi ngapi. Because haonekani kila mahali. He's not all over your faces trying to prove himself. He knows he's a goat. Na ametulia tu chini ya maji. Na yeye akitokea, hiyo ni statement. Wewe unashinda Kiamaiko, unashinda ukizurura na mbogi ya mtu kama sijui wangapi. Yeye tuna expect uitwe show uitishe mita na unaonekana kila mahali. Uko TikTok live. Eh? Ah, hapana. Hapana, hii yote ni script. Hii yote yenye sijui Toxic anaenda sijui Kiamaiko anapigwa, hii yote ni script. Ndio wase waone ati yeye ni underdog, wase waone anadhulumiwa. Eh? Hii story yote ikianza, mimi wase wengi walikuwa wanasema tio Buruklyn Boyz wameamua kudandia career ya Toxic ndio waweze ku kickstart yao yenye ilikuwa imededi. Na hii kitu ukiangalia vizuri, hii kitu ni the other way round. Toxic anatumia hawa maboys ku remain relevant. Anatumia hawa maboys ku remain relevant. Eh? Lakini na hawa maboys wamekaa chini wakarealize, by the way, huyu boys anatubeba ufala. Huyu boys anatutumia. Sisi tulikuwa tumetulia tunafanya mambo zetu. Huyu boys anataka kututumia ku remain relevant. Eh? Ndio jina yetu isiwahi toka kwa jina yake. Kila time ukitaja Toxic, Buruklyn wako hapo. Ukitaja Buruklyn, Toxic ako hapo. Kama Octopizzo na Khaligraph. Maboys wakaona ni aje, unaona hii DC yenye umetutolea mwisho ya Bad Everyday, atu reply. Na umeona B-boys wameshinda tu wanashoot tu video zao, hata wabongi. Majamaa wanashoot tu video zao, wana release tu ngoma zao, hawabongi. Toxic ako all over. Wamenifanyia. Wamenifanyia. My friend, B-boys mazee. Ase wamenibamba. Na ni juu ase wamejipanga na ase wanajua kujibrand. Ase wako na manager, ase wamekuwa in the game for long. So wanajua the rule of the game. Ukiona kitu ni kama kidogo inaenda kuchoma career, jiondoe. Because the moment career yako watu washakuchukia, Wakenya unajua ni wale wale. Wakenya wakishakuchukia ni hivyo. Wakiona unafanya ufala, ni hivyo. And then Toxic tena wacha nikuadvise. Kiki haiwork. Kiki haiworkingi. Na ukianza Career yako na clout, maintain kwa clout throughout. Angalia msee ka Bahati. Bahati hawezi release ngoma bila clout, bila kusema sijui yeye na Diana wameunfollowiana, bila kusema oh, sijui Willy Paul alikuja akamgongea demu. Lazima kukuwe na clout juu hivyo ndo ulizoesha watu. Buda mazi, hadi Steve Simple Boy anajua kujipackage vizuri, anatumia scarcity. Anajua ni aje nikijificha nifanye mambo yangu chini ya maji na release nini zangu strategically na remain relevant. But unataka daily daily uko unatangazwa kwa news. Bro, ukishaondokea street, ondokea street. Ama boys wa street, achana nayo huko na hiyo street mentality yako. Tafuta manager, brand yourself, sell big. Sahii huwezi enda tunaitisha 2M kwa show na uko kila mahali, uko Kiamaiko, the top artist in Kenya, uko Kiamaiko bila security. Aje sasa? Come on, come on, come on. Script yako ishajulikana bro. Script yako ishajulikana. Ingia online, apologize, endelea na career yako. Naitwa Crushal, na mimi ndo niko. Kama umependa content, subscribe mazee. Na kama unapitia, salimiana mazee. See you on the next one.